Asubuhi clip inayo trend sana ni ile clip ya Pacome Peodoh Zouzoua kwenda mazoezini alafu
Na ile anajiapiza ile inaitwa haki ya Mungu, tutanyooshana.
Ai bwana, onekana Benjamin Mkapa.
Very sure.
Yanga kitu ambacho watu hawakijui, kupoteza ule mchezo kwao imekuwa ni motisha ya hali ya juu kwenye kutinga hatua ya makundi.
Okay.
Na Yanga wana kila sababu ya kuweza kupata matokeo mazuri mbele ya Silver Strikers.
Yeah.
Yaani kila sababu wanazo, kwa sababu wana quality nzuri ya squad, wana benchi la ufundi zuri na nzuri zaidi linawafahamu vizuri Silver Strikers, kwa maana kwamba wachezaji wengi wanaounda kikosi cha Silver Strikers wanafahamika na kocha Patrick Mabedi.
Okay.
Lakini pia mbaya na sumu kwa Silver Strikers ni pale walipoamua viongozi wa Yanga kuruhusu mashabiki kuingia bure Benjamin Mkapa.
Yeah. Okay.
Full house ambayo ilikuwa imeshuhudiwa mechi dhidi ya Bandari kwenye Mwananchi Day, basi inawezekana full house hiyo itakwenda kuonekana dhidi ya Silver Strikers. Na hapo ni maumivu, ni hatari. Yale ambayo yaliweza kutokea misimu mitatu sasa nyuma dhidi ya CR Belouizdad, kitu ambacho alifanyiwa pale Benjamin Mkapa, wakafa goli 4-0.
Yeah. Ndio.
Yaani kuna dhahama kubwa sana inakwenda kuonekana dhidi ya Silver Strikers.
Okay. Bana, ni matumaini yangu buheri wa afya mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo nikujuze kile ambacho nimekuandalia. Niko naye hapa Steven Mapunda, nakwenda kusikia mengi na mazuri akiwa na nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unajipatia misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Njoo tuzungumze. Lakini kwa sasa taarifa ni kubwa tu mjini. Silver Striker bwana na Young Africans ni mchezo wa kisasi, lakini Silver Striker walivyotua wametua kikatili mno, wametua na midundo mikubwa, wanadundika kama makubwa ya nyani huku akiongea maneno yenye shombo na dharau ndani yake kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wanasema watakwenda pia kumaliza shughuli. Unanipata uzuri eh?
Unawachongea ujue.
Sio nawachongea. Uliwasikiliza wakati wanashuka airport, walikuwa wanasemaje
Mimi nimewasikiliza, lakini sasa wewe kwenye kuongea hivi follow me after match wanasema.
kaka? Wale walikuwa wanazungumza kwanza walikuwa wanazungumza pia ni wachezaji, sio mashabiki ujue.
Sawa, lakini sasa wewe kukumbusha hilo, yani hilo kulikumbusha hilo maana alisikia Pacome au? Yaani kukumbusha hayo ambayo alikuwa anasema, lengo lako asikie Pacome.
Zile klipu zile, ndio maana nakwambia zile klipu za wachezaji wa Silver Striker zinatakiwa zipelekwe kwenye kambi ya Yanga. Momo Doumbia inatakiwa aonyeshwe ile. Chaoneshwa Momo Doumbia,
Afu uzuri ni kwamba wameongea lugha ambayo wao bila kutafsiriwa wanasikia kabisa.
wanaijua, unanipata uzuri, alafu aonyeshwe Pacome Peodoh Zouzoua, Clementine Mzize pia aonyeshwe, aonyeshwe Djigui Diarra, waonyeshwe kina Celestine Ecua.
Nimeshangaa leo asubuhi clip inayo trend sana ni ile clip ya Pacome Peodoh Zouzoua kwenda mazoezini alafu
Na ile anajiapiza ile inaitwa haki ya Mungu, tutanyooshana.
Ai bwana.
Bana, tuko hapa kwa ajili ya kukujuza kikosi cha Young Africans ambacho kinakwenda kuanza leo hii kwenye mchezo wao wa kisasi. Na je, kisasi kitalipwa? Ni swala la muda na tusubiri kuona. Lakini vipi tambwe na mbwembwe za Silver Striker kwa Young Africans? Je, ni tishio kwao? Ni swala ambalo unakwenda kulisikia hapo. Ungana nasi sako kwa bako ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote. Mapunda Steven Bro, natumaini upo buheri wa afya.
Yes. Yeah, mimi niko vizuri, namshukuru Mungu. Mungu ni mwema kila wakati na hii ndo asili yake kabisa kabisa.
Ndio. Okay. Kabisa. Mara kwanza kabla tujatazama ni kikosi cha aina gani Young Africans ambacho watakianzisha dhidi ya Silver Striker, tutazame tu kwa ujumla utakuwa ni mchezo aina gani na kisasi cha aina gani, kwa sababu wageni wamekuwa na maneno mengi yenye kukera na kuuzi ndani yake.
Jambo la kwanza nakwenda kuwaonea huruma sana Silver Strikers.
Okay.
Kwa gharama ambazo wamezitumia kutoka Malawi mpaka kufika katika ardhi ya Mwalimu Nyerere na kuingia katika ardhi ya Lupaso ya Benjamin Mkapa, ni huruma ya hali ya juu ambayo nakwenda kuwaonea kutokana na kwamba kile ambacho walikuwa wamekiona katika nchi ya Malawi kitakuwa ni mara elfu ya kile ambacho kitakuja kuonekana Benjamin Mkapa.
Ndio. Ndio. Sawa. Yes. Okay. Ndio. Yeah. Very sure.
Yanga, kitu ambacho watu hawakijui, kupoteza ule mchezo kwao imekuwa ni motisha ya hali ya juu kwenye kutinga hatua ya makundi.
Okay.
Na Yanga wana kila sababu ya kuweza kupata matokeo mazuri mbele ya Silver Strikers.
Yeah.
Yani kila sababu wanazo, kwa sababu wana quality nzuri ya squad, wana benchi la ufundi zuri na nzuri zaidi linawafahamu vizuri Silver Strikers, kwa maana kwamba wachezaji wengi wanaounda kikosi cha Silver Strikers wanafahamika na kocha Patrick Mabedi.
Okay.
Lakini pia mbaya na sumu kwa Silver Strikers ni pale walipoamua viongozi wa Yanga kuruhusu mashabiki kuingia bure Benjamin Mkapa.
Yeah. Okay.
Full house ambayo ilikuwa imeshuhudiwa mechi dhidi ya Bandari kwenye Mwananchi Day, basi inawezekana full house hiyo itakwenda kuonekana dhidi ya Silver Strikers. Na hapo ni maumivu, ni hatari. Yale ambayo yaliweza kutokea misimu mitatu sasa nyuma dhidi ya CR Belouizdad, kitu ambacho alifanyiwa pale Benjamin Mkapa, wakafa goli 4-0.
Yeah. Ndio.
Yaani kuna dhahama kubwa sana inakwenda kuonekana dhidi ya Silver Strikers.
Okay.
Ukiangalia CR Belouizdad kwa experience waliokuwa nayo, ukiangalia kwa aina ya wachezaji ambao walikuwa nayo that time, unakuja kuifananisha na Silver Strikers ya sasa, squad waliokuwa nayo, quality waliokuwa nayo, na unaiangalia Yanga kipindi kile ambayo iliweza kumfunga Belouizdad goli 4, quality iliyokuwepo kipindi kile.
Yeah. Silver Striker ya sasa ndio.
Ukija kwa sasa anapungua nani? Anapungua Kennedy Musonda, anapungua nani? Anapungua Freddy, si ndio? Anapungua nani? Anapungua Stephane Aziz Ki, anapungua nani? Anapungua Khalid Aucho, si ndio? Lakini the rest ni wachezaji wale wale. Lakini sasa kikubwa ambacho kinakwenda kuifanya Yanga izidi kuwa tishio zaidi, wachezaji ambao wameongezeka ni wachezaji wenye quality ya hali ya juu, wakina Mohamed Doumbia, ukiangalia wakina Musa Balakonte, umeelewa vizuri, wakina Celestine Ecua.
Ya juu. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo unaona ni wachezaji ambao wana klasi ya hali ya juu, wanakwenda kukabiliana na timu ambayo klasi zao ni za kutafuta.
Sawa.
Kwa mfano kama Vunga ambaye watu wanamzungumza kama key players, kama mchezaji ambaye wa kutumainiwa katika kikosi cha Silver Strikers, yule ukija ukimlinganisha kwenye kikosi cha Yanga unaweza ukajikuta kwamba kuna mtu ambaye yuko bench ana either na kiwango kama kile au wanafanana viwango, si unanielewa vizuri, au wamezidiana kidogo, lakini kwa upande wa Yanga hawezi kupata nafasi, lakini kule amekuwa mchezaji wa kutumainiwa.
Uchizi funga, uchizi funga. Cha Silver Striker ya. Okay.
Kwa hiyo mimi naona kuna dhahama kubwa sana ambao wanakwenda kukutana nao Silver Strikers katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Magoli yatakuwa ya kutosha, na ukiniuliza sababu ya wao kupoteza mechi iliyomalizika, nakupa hii, hakuna mchambuzi ambaye ameweza kusema. Sababu kubwa ni kwamba wachezaji hawakuwa wanamtaka kocha, hawakutaka kocha na hawakuona dalili yoyote ya uongozi kuweza kumbadilisha kocha kwa haraka, kwa sababu uongozi ulikuwa unaangalia athari za kuvunja mkataba na kocha kwamba watakwenda kulipa pesa nyingi.
Okay.
Kwa hiyo wakasema kwamba tuliburuze gari hivyo hivyo, twende nalo hivyo hivyo, kwa si tunashinda, twende nalo hivyo hivyo.
Yeah. Alafu tutakwenda kupindua meza.
Lakini mwisho wa siku imekuwa ni tofauti sana sana na kile ambacho viongozi walikuwa wameshikilia, lakini wachezaji wakasema basi kama ni hivyo, ngoja tujishushe kidogo kiwango ili tutikise kiberiti tuone inakuwaje. Lakini nakuambia yule kocha ambaye wachezaji walikuwa hawamtaki ameshaondoka, wamebaki wachezaji na squad ile ile, lakini pia wamebaki na kocha msaidizi ambaye CV yake ni kubwa kuliko kocha mkuu ambaye ameondoka.
Yeah. Okay.
Silver Strikers watafute kichaka cha kujifichia. Wale ambao walikuwa wanaambia waandishi wa habari follow me after match, follow me, ask me after match, mimi nakuambia kitakachokuja kutokea, watatafutwa baada ya mechi alafu hawatopatikana. Watasakwa baada ya mechi Hawatopatikana. Watamulikwa kwa tochi, hawataonekana. Watasakwa kila sehemu, sako la nyani kwa Samangedele ya poli. Wa Malawi hawataonekana.
Onekana Benjamin Mkapa.
Vilio vitakavyokuja kuonekana ni vilio vya tofauti kabisa, lakini sio kupatikana tena wachezaji hadharani kwenda kuongea na waandishi wa habari.
Ndio hivyo ndivyo ambavyo Steven Mapunda anatuambia kwamba utakuwa ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho tunakitarajia kwa hamu kubwa kweli kweli kwenye mchezo huo wa Yanga dhidi ya Silver Strikers. Ni mchezo wa kisasi, kisasi kinakwenda kulipwa. Ni swala la kujiuliza wewe na sisi pia tunajiuliza kwa pamoja, lakini sasa tutazame kikosi ambacho kinakwenda kuwapa Young Africans matumaini Steven Mapunda kwenye mchezo wa kukata na shoka kweli kweli.
Ndio?
Miongoni mwa vitu ambavyo Diego anapenda ukiwa unazungumza masuala ya Yanga, ni lazima aonekane kwenye kideo. Yaani unapowazungumza Young Africans, sasa sijajua kama ni familia ama vipi, lakini lazima na yeye aje aonekane.
Ndio?
Ile zamani kwenye picha ukiona watu wanapiga picha, yani wanaenda wanafanya hivi ama ukiona waandishi wanafanya mahojiano na unaenda kwa nyuma wanafanya
Usi unajificha kwa nyuma. Diego mashuhuri.
huyu Diego mashuhuri mashuhuri, kwa anapenda shughuli shughuli hata ambazo sio rasmi Diego yeye huwa anazipenda.
Rejea neno mashuhuri. Ya. Anashughulikia kweli kweli.
Sawa, tutazame kikosi cha Young Africans kuelekea kwenye mchezo ni kipi kabla tujatamatisha.
Namuona Mwalimu Patrick Mabedi, kikosi chake ambacho anakwenda kukiunda ni kikosi ambacho kitakuwa ni kikosi kigumu kuanzia eneo la nyuma, eneo la katikati na eneo la mbele litakuwa ni eneo la ukatili zaidi. Namuona Patrick Mabedi akienda kumwamini Djigui Diarra katika eneo la golini, kwa maana ya kwamba ndio kipa namba moja, lakini pia ni kipa ambaye ana historia kubwa na Dar es Salaam Young Africa katika michezo mingi ya kimataifa.
Yeah.
Naona Mwalimu Mabedi akienda kumwamini upande wa kulia Israel Patrick Mwenda, upande wa kushoto, na ni matumaini yangu na matamanio yangu kumuona Mohamed Hussein Tshabalala akienda kucheza upande wa kushoto, kwa maana ya kwamba huyu anakuwa anaofa zaidi katika timu ambayo inahitaji matokeo, hususan matokeo ambayo ya haraka zaidi.
Yeah. Okay.
Amekuwa ni mzuri zaidi kwenye kushambulia, lakini pia kwenye kupiga pasi za mwisho zenye uhakika zaidi. Ukirejea mechi kadhaa ambazo amezicheza akiwa na Simba Sports Club, mechi ya Al Masry ya kule nchini Misri dhidi ya Simba Sports Club, walipoteza wakiwa away, wakaja ku level scoreboard wakiwa Benjamin Mkapa. Cross safi iliyotoka kwa Mohamed Hussein Tshabalala ikaenda ikamkuta Steven Desse Mukwala, wakaweza ku level scoreboard. Nafikiri imekuwa ni kitu ambacho ni adimu zaidi. Na mkataa Baka kidogo Boka leo kidogo na mkataa kwa sababu kuna mechi ambayo ilimalizika ya kimataifa kuweza kutinga kwenda hatua ya robo finali dhidi ya MC Alger.
Yeah.
Shedrack Isaka Boka alitumika kama sehemu ya yeye kuweza kufanya overlapping zaidi, lakini cross zake nyingi zilikuwa zikiishia migongoni mwa mabeki au mwa winga wa timu pinzani, na watu walilalamika sana.
Okay.
Kwa hiyo na cross za Boka ziko too direct, sio cross za kuweza kuzunguka, ni cross ambazo hata wakati mwingine kama zikiingia kwenye njia sahihi unaweza hata ukajifunga, lakini ukimkuta mtu ambaye anaweza kufanya blocking vizuri inakuwa ni rahisi sana kuweza kuzuia usiweze kuleta madhara kwa kutokea pembeni.
Yeah.
Kwa hiyo namuona Mohamed Hussein Tshabalala akiaminika itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu amekuwa mzuri kumaliza touch ya kiwanja, lakini pia amekuwa mzuri kwenye kucut in kiwanja.
Okay.
Hiyo nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi kama akiaminika Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini eneo la beki wa katikati ninamuona Dickson Job, big brain defender akiaminika, lakini pia namuona pia Ibrahim Bacca pia naye akiaminika, ingawaje kumekuwa na maneno mengi kulingana na kile ambacho kinaendelea, lakini hapa kuna walakini kidogo, kwa sababu kocha amebadilika, amekuwa kocha mpya, kwa inawezekana
Okay. Yes. Kocha amekuwa mpya. Kocha amebadilika, lakini ni muda mfupi pia toka badiliki kocha.
kwa inawezekana kukawa kuna surprise kubwa, inawezekana hata Frank Asiki akawa sehemu ya kuwa introduced katika kikosi hicho.
Sawa. Okay. Sawa.
Eneo la katikati pale ninamuona akicheza na double pivot, kwa maana ya kwamba nategemea kumuona Musa Balakonte akiwa katika ubora wake, lakini pia nataraji kwenda kumuona Mudathiri Yahya Basi.
Ndio.
Watacheza wawili hapa katikati, lakini pia juu yao watakuwa watu watatu. Nategemea kumuona Pacome Peodoh Zouzoua, Mohamed Doumbia pamoja na Maxi Mpia Nzengeli.
Okay.
Nategemea kuwaona eneo la juu hapa, lakini pale juu kabisa mbele nategemea kumuona Prince Mpumelelo Dube akisimama kama mshambuliaji kinara akiwa peke yake. Wakati huo tukiona Clement Waridi Mzize pamoja na Celestine Ecua pamoja na Lassine Kouma wakiwa sehemu ya mabadiliko.
ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Kwa nini nimeopt kumweka mbele pale Prince Dube? Kwa maana Prince Dube amekuwa ni mshambuliaji ambaye anacheza zaidi na mazingira ya eneo, lakini pia amekuwa akikutana sana na target za goli.
Yeah.
Ingawaje kumekuwa na malalamiko kwamba amekuwa akikosa sana. Kwa hiyo zile sifa za kukosa sana zile ndizo naamini kwamba mwalimu anaweza akaenda nazo. Wakati huo pia Clement Mzize na tunaogopa kuriski kumwanzisha zaidi, ametoka kwenye majeraha na maumivu, lakini amekuwa ni game changer mzuri zaidi.
Yeah.
Rejea mechi nyingi sana ambazo Clement Mzize ametokea nje, amekuja akileta kitu kipya na kitu kizuri sana ndani ya Yanga. Mechi ya CR Belouizdad alifanya vyema. Ukiangalia mechi ya Simba Sports Club anakufa goli 5 alifanya vyema. Ukiangalia mechi ya Simba Sports Club anakufa 2-0, alitokea nje pia akaja akafanya vitu vizuri. Kwa hiyo akiwa anatokea nje nafikiri inakuwa ni nzuri zaidi, na hususan kwa wachezaji hao ambao wamekuja wa Silver Strikers wakiwa na more confidence wa kuona kwamba wameshaimaliza Yanga vile ambavyo waliweza kufika golini kwa Yanga, waliweza kupiga mashuti matatu, shuti moja likawa goli, wakaweza kupiga off target 3.
Yeah.
Wameona kabisa kwamba hawa tunafanyaje? Tunawamudu.
Tunawamudu.
Wameweza kupiga kona zaidi ya 3. Wanaona hawa tunaweza kufanya, tunaweza tukawamudu. Kwa hiyo kwetu sisi wao wamepiga kona 5, na sisi pia tumepiga kona 3. Kwa hiyo unaweza tukawamudu. Kwa hiyo katika hiyo ambayo wao wameona kwamba tunaweza tukawamudu, inawezekana ikawaathiri zaidi wakiwa pale Benjamin Mkapa, bwana Sisco.
Baraba, hiko ndicho kikosi cha kwake Steven Mapunda kuelekea mchezo wa kisasi, mchezo wa kwenda kupindua meza kibabe. Lakini na wewe mwanachama, shabiki, lakini mdau ambaye unatufuatilia, unaweza ku drop comment yako hapo chini kutupa kikosi chako ambacho unakiamini huenda kitaenda kupindua meza Benjamin Mkapa. Jina langu naitwa Sisco Mapunda. Steven amezungumza mengi na mazuri. Yusuf Katalambula naye yuko nyuma ya kamera anahakikisha ya kwamba tunaonekana vizuri. Lakini wakati tunazungumza pia hapa, nguvu kubwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania inazalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matilio ya chenga chenga. Zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutambala kijana wako. Tukutane kiwandani, nina ofa bab kubwa. Kwa heri.